Karibu kwenye simulizi nzuri kabisa, simulizi ambayo inahusu mapenzi na maisha ya mahusiano. Mwandishi wa simulizi hii ni Amani Hussein Kigoe. Mimi ni msomaji wako Emmanuel Chilimo. Instagram napatikana kama imatheboss_tz. Simulizi hii inakwenda kwa jina la Sitokupa Tena Nafasi. Ilikuwa ni asubuhi sana, majira saa 11, alionekana mwanadada mmoja aliyefahamika kwa jina la Ashura, ambaye alikuwa amebeba sufuria kubwa la maharage huku likiwa linafuka moshi kichwani mwake. Ni msichana aliyekuwa anaonekana ni mrembo, lakini kutokana na maisha magumu anayoyapitia ndio alimfanya kuficha uzuri wake aliokuwa nao. Alikuwa na miaka takriban 4 ndani ya jiji la Dar es Salaam. Adhma kubwa ilikuwa ni kutafuta maisha, na hapo ni baada ya wazazi wake kufariki huko kijijini kwao mkoani Singida. Alikuwa ni msichana ambaye kwenye familia yao alikuwa amezaliwa peke yake, na baada tu ya wazazi wake kufariki aliamua kukimbia katika ardhi ya kijiji chao na kuelekea katika jiji la Dar es Salaam kutafuta maisha. Haikuwa kwa hiari yake, bali ni baada ya manyanyaso ya ndugu sambamba na maisha magumu aliyokuwa anayapitia, ndivyo vilivyomfanya akimbie huko kijijini kwao kwa msaada wa wasamaria wema ambao walimwahidi kumpatia kazi pindi atakapofika mjini. Kweli alifanikiwa kufika jijini akiwa na huyo msamaria mwema aliyekuwa anafanya biashara zake kwenye soko la Ilala Boma, karibu kabisa na njia panda ya kutokea Taifa kwenda Magomeni na njia ya kutokea Buguruni kwenda Kariakoo. Alikuwa akifahamika kwa jina la Mama Chuse na alikuwa ni mwanamama maarufu kwenye hilo soko, na yote hiyo ni kutokana na biashara yake ya chakula. Mama Chuse alikuwa ni mjasiriamali aliyekuwa analisha karibia soko zima la Ilala Boma na maeneo yake yote ya jirani. Watu walikuwa wanamuelewa sana huyo Mama Chuse, na wengi wao walikuwa wale wa machinga, wafanyabiashara, vijana na wale wa kiume. Walikuwa wanapenda kula kwa Mama Chuse kwa sababu tu ya kufuata wasichana wazuri waliokuwa wanafanya kazi kama wahudumu kwenye ile hoteli yake, ama unaweza ukasema mgahawa wake. Basi Mama Chuse ndipo alipomsafirisha Ashura kutoka Singida hadi Dar es Salaam na kumpatia kazi kwenye huo mgahawa, na alikuwa msichana mzuri kulinganisha na ule weupe wake wa Singida, sambamba na upole na ufanyaji kazi wake wa kujituma. Watu wengi walikuwa wanampenda na hata wafanyakazi wenzake kwa sababu ya upole, ushishi wake, uhodari wake. Hata Mama Chuse alikuwa akimpenda sana Ashura, na wengi walijua ni mdogo wake, kwa maana walikuwa wote wanatokea mkoa mmoja na hata rangi zao zilikuwa zinaendana hivi. Sasa kama unavyojua watu wa Singida jinsi wanavyoendana, basi ikawa inajulikana hivyo kwamba Ashura ni mdogo wake na Mama Chuse. Ashura asubuhi hiyo alikuwa anatoka nyumbani alipokuwa anaishi na Mama Chuse akielekea kwenye mgahawa wao ulipokuwa, huku akiwa ameshika ndala yake moja ikiwa imemkatikia wakati akiendelea na safari. Alikuwa anatoka Ilala Bungoni kwa miguu na sufuria lake akielekea Ilala Boma sokoni ili awahi asubuhi kabisa kwenye biashara ya chai. Ilikuwa ndiyo kawaida yake kila siku kufanya hivyo, na ndiye aliyekuwa wa kwanza kila siku kufika mgahawani. Pindi alipofika mgahawani, lazima awashi moto na aanze kubandika chai, kuandaa meza na kufanya usafi kwa ujumla wa mgahawa mzima. Ndiyo ilikuwa kazi yake kubwa kila siku asubuhi. Alifanya hivyo mwanadada Ashura kwa sababu alikuwa anajua kilichompeleka mjini ni kuitafuta pesa na sio swala lingine, na ndiyo maana alikuwa akifanya kazi kwa bidii kuliko wanadada wote waliokuwa wanafanya kazi kwa Mama Chuse. Kabla Ashura kufika kwenye huu mgahawa, Mama Chuse alikuwa amemwajiri mtu aliyekuwa anafanya usafi kwenye huu mgahawa wake. Lakini Ashura akamweleza dada yake ya kwamba aachane na suala la kumlipa huyo mtu, kwa maana atakuwa anafanya na yeye kila kitu pindi inapofika asubuhi katika majukumu ya mgahawa.
Mama Chuse hakuamini kwa kile alichokisema Ashura, lakini baada ya wiki moja alikubali na kuamua kumwachisha kazi alikuwa anafanya usafi. Hapo awali Ashura alikuwa akiifanya kazi hiyo bila kuhitaji kulipwa, bali yeye alichokuwa kikifanya ni kujitolea tu na kumpunguzia mzigo Mama Chuse, ambaye alikuwa akimheshimu sana dada yake katika majukumu yake ya kila siku pale mjini. Hakuwahi kumshushia heshima na wala hakuwahi kumwonyesha jeuri yoyote ile. Na hata Mama Chuse na yeye pia alikuwa akimpenda sana, na muda mwingine hata wale wafanyakazi wengine wakawa wanasema anampendelea zaidi Ashura kuliko wao. Mama Chuse aliamua sasa kumlipa ile hela aliyokuwa anamlipa mfanyakazi wa usafi, na Ashura akawa anachukua hiyo pesa na pesa ya posho ya kila siku baada ya kumaliza kazi yake. Kwa siku Ashura alikuwa akipewa shilingi 3,000 kula asubuhi na mchana kwa Mama Chuse, na usiku ndio alikuwa anajitegemea. Lakini hata hivyo Ashura bado alikuwa anakaa kwa Mama Chuse, na hata kula usiku alikuwa anakula kwa Mama Chuse, na ndio maana alikuwa inampa unafuu sana na kuweza kuweka vijihela vyake vya kila siku. Kwa hiyo kwa siku Ashura alikuwa anachukua shilingi 5,000, yani 3,000 ya usafi na 3,000 ya kazi za mgahawani. Na pesa hizo zote alikuwa akiwekewa na Mama Chuse. Hayo ndio yalikuwa maisha ya Ashura tangu afike mjini Dar es Salaam. Siku zilisonga, Ashura aliendelea kutembea na alikuwa yupo kwenye barabara ya kuelekea hospitali ya Amana, huku akiwa na kiatu chake mkononi na jungu lake la maharage kichwani akielekea Ilala Boma. Watu walikuwa wachache njiani na alikuwa akipishana nao huku akiwa hana habari yoyote, na jinsi walivyokuwa wanamtazama kila walipokuwa wanapishana naye ilikuwa ni balaa tupo. Sisa, sisa, oh, sisa sikia. Zilikuwa ni sauti za vijana ambao walikuwa wanamezea mate Ashura kwelikweli. Mara hafla ilisikika sauti. Sisa, sisa. Ilisikika sauti ya mvulana mmoja aliyekuwa anasukuma mkokoteni huku amebeba vyuma vya magari. Ashura awali hakutaka kusimama kwa maana hakujua kama anaitwa yeye, na hata hivyo alikuwa anaogopa kupotezewa muda wake kwa sababu alikuwa anawahi kwenda kuandaa chai ili apate kuuza mapema. Sisa, sina kusemesha lakini, alisikika yule mvulana akimsemesha huku akiwa amekazana na mkokoteni wake. Ilimbidi sasa Ashura asimame na kumtazama huku akiwa anashangaa kidogo, kwa maana alikuwa hamfahamu kabisa. Yaani ilikuwa ndio mara yake ya kwanza kuonana naye. Ehe, unasemaje? Samahani kama nitakuwa nimekuudhi au nimekupotezea muda wako, samahani. Yaani hayo maongezi na huo msamaha unaonieleza ndio unazidi kunichelewesha eti na kunipotezea muda wangu. Mimi nawahi kazini. Basi samahani, nilihitaji kukusaidia huu mzigo kwa maana ninaelekea unapoelekea. Wewe unifahamu na mimi sikufahamu. Unajua naelekea wapi? Najua si pale mgahawani kwa Mama Chuse ama? Ashura alitulia huku akimtazama yule kijana kwa umakini, kisha akatazama alikokuwa ametoka na anakotaka kwenda, na ilimbidi tu awe mpole kwa maana hilo jungu lilikuwa ni zito sana. Nikusaidie dada, kama hutujali, tafadhali naomba nikusaidie. Lakini sina hela ya kukulipa. Usijali dada, nimeamua nikusaidie kwa maana naamini naenda huko huko, halafu isitoshe hata kiatu chako kimekatika. Sasa hakuna budi, lazima nikusaidie dada. Haya, nashukuru. Alikuwa akisema na kutoa shukurani huku akijiandaa kulishusha lile jungu. Walisaidiana na yule mvulana kuliweka jungu la maharage kwenye mkokoteni, kisha wakaanza sasa kutembea kwa miguu huku wakiwa wanaendelea na mazungumzo mbalimbali. Ni kweli Ashura alikuwa hamfahamu yule mvulana, lakini yule mvulana alikuwa akimfahamu kwa sababu alikuwa anamuona kila siku kwenye mgahawa wa Mama Chuse. Huwezi ukanifahamu kwa sababu huwa siji kula pale mara kwa mara. Kama hauji kula pale, umenijuaje kama nafanya kazi pale? Huwa nakuona, ila ni mteja wenu. Mara nyingi chakula huwa ananiletea Hadija Mieyusho. Aha. Okay.
Labda useme hivyo ndio naweza kukuelewa. Ndio hivyo, kwa sababu yupo pale muda mrefu Hadija Miyeyusho. Yule mvulana alijibu wakiwa wamesimama kando kando ya barabara wakisubiria magari yapungue wapate kuvuka. Twende sasa, tuvuke, tuvuke, mvulana aliongea akiwa anatangulia mbele ya mkokoteni, huku Ashura akimfuata nyuma kwa hatua za haraka haraka. Walivuka salama kwenye ile barabara huku wakiendelea na mazungumzo yao kama kawaida. Sasa kwa pale wewe unafanyia wapi shughuli zako? Nipo kwenye ile pale ile gereji ile ya kina Dula Maswala pale kulia. Aha, nimepafahamu. Maana huyo Dula Maswala huwa anakuja mara nyingi asubuhi kunywa chai na huwa ananikuta mimi. Ehe, basi hapo hapo na mimi ndio napofanyia kazi, na hii mizigo huwa naondoka nayo jioni na kurudi nayo asubuhi. Aha, kumbe. Haya haya, mapema tu, mapema tu. Haya haya, mapema tu, mapema tu. Unachukua mzigo kwa bei rahisi, ndio zimefunguliwa, ndio zimefunguliwa. Zilianza kusikika sauti na kelele mbalimbali za watu waliokuwa kinadi biashara zao huku na kule, wakiwa wametapakaa kando kando ya barabara. Buku tatu, buku tatu, buku jero, buku jero, buku tatu ya kwanza, buku tatu ya pili, hiyo. Wengine walikuwa na nadi mafulana na nguo za mitumba juu ya meza kwa watu waliokuwa wamewahi hapo Ilala Boma kwa ajili ya kuchuuza hizo nguo za mitumba na kwenda kuuza mitaani. Wahi mama, wahi mama, ndio hapa tumefungua. Tumefungua belo sasa hivi asubuhi hii. Wahi mama, unachelewa, unachelewa. Chukua hilo fungu wewe, si unaona lilivyojazia viazi, chukua na kuongeza na pilipili. Naomba njia hapo, naomba njia hapo. Ilikuwa ni sauti nyingine nyuma ya Ashura. Sauti hiyo ilisikika ya kuli mmoja aliyekuwa amebeba mizigo. Ashura alipogeuka alikutana jamaa amejipinda huku kichwani mwake akiwa amejitwika gunia kubwa la vitunguu na watu wawili wakiwa pembeni yake wakimsindikiza kuelekea ndani ya soko. Angalia wasije kukusukuma, maana asubuhi hii watu vichwa vyao vinakuwa kama vimechanganyikiwa. Usijali, niko makini, Ashura alijibu huku akiwa anaruka maji machafu na kupita katikati ya mafungu ya nyanya yaliyokuwa yamepangwa chini. Waliendelea na safari yao mpaka walipofanikiwa kufika kwenye mgahawa wa Mama Chuse, na Ashura alifungua milango kisha wakasaidiana kuingiza ndani. Waliliingiza ndani lile sufuria la maharage, kisha wakaagana na yule kijana akawa anasukuma mkokoteni wake kuelekea katika kibarua chake. Lakini hujanieleza unaitwa nani? Ashura aliuliza. Aha, naitwa Ramadhani, au kishindwa sana we niite Ramso. Huku akiwa anatabasamu bwana Ramso. Haya Ramso, nashukuru kwa msaada wako. Usijali, japo wewe hujanitajia jina lako. Ah, naitwa Ashura. Sawa dada Ashura. Sasa si ungenipa kiatu chako nikupelekee pale kwa fundi Ali ili akushonee, kwa maana naona kama utakuwa busy sana. Okay, yani utakuwa umenisaidia sana. Huku akiinama na kukiokota kiatu chake kisha akamkabidhi Ramso. Akija Hadija kuleta chakula nitampatia kuletee pia, yule Hadija Miyeyusho. Haya, usijali. Huku akiwa anatoa shilingi 500 ya kichele kutaka kumpatia Ramso. Ah, ya nini sasa? Si kwa ajili ya fundi jamani. Usijali, nitamlipa atakapokushonea. Ashura alibakia kuguna tu huku akishindwa kuzungumza. Ramso aliondoka na mkokoteni wake huku Ashura akirudi ndani ya mgahawa kuendelea na kazi zake, maana alikuwa kama amechelewa sana. Maisha yalizidi kusonga mbele na Ashura akawa ameshaanza kuzoea maisha na mazingira ya Dar es Salaam. Lakini ufanisi wake kwenye kazi haukuwahi kushuka hata siku moja. Alizidi kupendwa na kuwa gumzo kwenye soko la Ilala Boma, na wengi walikuwa wakimsifia kwa sababu alikuwa ni msichana mcheshi, mchapakazi kwenye ule mgahawa wa Mama Chuse. Na watu walizidi kuamini ya kwamba ni mdogo wake Mama Chuse, lakini ukweli ni kwamba walikuwa hawana undugu zaidi ya kutoka tu mkoa mmoja. Leo nataka tuzungumze mdogo wangu, nataka tuzungumze kidogo, Mama Chuse alizungumza huku akiwa amekaa kwenye kiti ndani ya mgahawa wake.
Yalikuwa ni majira ya jioni na biashara ilikuwa imeshaisha na hata baadhi ya milango ilikuwa imefungwa na Mama Chuse alikuwa anamaliza kufanya mahesabu yake. Ashura alisogea na kukaa pembeni yake huku wakiwa wanatazamana. Ashura moyoni na kichwani mwake hakujua kwa nini Mama Chuse alihitaji kuzungumza naye siku hiyo. Nadhani mpaka sasa umeshajua jinsi gani maisha yanavyoenda hapa mjini. Ashura aliitikia kwa kichwa huku akiwa ana shauku ya kutaka kujua ni kitu gani Mama Chuse anachotaka kuzungumza. Nina wazo hapa. Nataka kukueleza na sio lazima, ila ukiona linafaa unaweza ukalifanya, na ukiona halifai basi unaachana nalo, tunaangalia na mambo mengine. Maana hapa mjini hapa mdogo wangu. Unanitisha dada, kwani unataka kusema kitu gani? Ashura bwana, kitu cha kawaida tu bwana. Huku akiwa anafunika daftari lake la mahesabu na kukusanya pesa kisha akazitia kwenye mkoba wake. Walitulia na ukimya ukatawala kwa dakika moja, na kila mmoja akiwa anajiandaa kwa kukaa vizuri. Nimeona nikutafutie chumba ili uwe huru, kwa sababu pale nyumbani na kuona kama hupati uhuru. Na usinielewe vibaya Ashura mdogo wangu, ukahisi kama nakufukuza. Hapana, ndio maana nikasema ukiona wazo langu baya halifai, unaweza ukakataa tu, kwa sababu ni hiari, sio lazima. Dada, sijui hata nisemeje. Yaani una la kuzungumza? Ndiyo dada, kwa sababu nilikuwa nawaza kila siku jinsi gani nitakavyoanza kukueleza kwamba nataka nikapange chumba. Kwa nini sasa? Nilihisi utanielewa vibaya kwa sababu nishaujua mji, nataka kukimbia. Hapana, najua wewe ni mtoto wa kike na unahitaji uhuru muda mwingine, na ndio maana nilikuwa nawaza hili muda mrefu sana. Najua sasa hivi umeshakuwa na akili yako imepevuka vya kutosha. Kweli dada, kwa hiyo ndio hiko tu nilihitaji kukueleza na kusikia utasemaje kwa upande wako mdogo wangu Ashura. Kwa hilo mimi nimekuelewa na nimeliafiki bila kinyongo dada. Basi hakuna ubaya, na chumba nilishakipata, ila miezi 6 ya mwanzo yote nimekulipia. Baada ya hapo utaanza kulipa mwenyewe kidogo kidogo, ila kwa sasa utaingia mule. Alitulia huku anamtazama Ashura usoni. Ashura na yeye alitulia akisubiria kusikia hicho anachotaka kuelezwa. Na kuomba uwe makini na hawa vijana wa hapa mjini, hawana maana hata kidogo. Yaani kama utakuwa na mvulana mmoja, hilo mimi sikukatazi, ila ukijifanya kuwajua sana utarudi kijijini kwenu bila kupenda, mdogo wangu. Hapana bwana dada, ndio nakwambia hivyo, nakwambia mapema kabisa, usije sema sikukueleza mapema. Sio kwenda kupanga ndio ukaona uko huru, kila mvulana akawa anaruka na wewe. Hawana dhamana hawa wavulana wa hapa, wengi wao wanapenda kulelewa tu na wanawake, hawana hata ndoto. Nimekuelewa dada. Haya sawa, pesa zako nitakupa na nitakuongezea nyingine ili upate kununua kitanda, godoro, jiko na baadhi ya vyombo na mambo mengine utakayoona yanakufaa. Basi pesa hizo zitakusaidia kujimudu. Usijali bwana, na ninashukuru sana dada yangu. Usijali, mimi nashukuru sana maana umenisaidia sana tangu umefika hapa kwenye mgahawa wangu. Ila ukanunue sasa na wewe nguo nzuri, uwe unawaka siku hata wakikuona huko kitaa wabaki wanajiuliza, sio uendelee kuvaa hivi tu. Yaani uendelee kuvaa vaa hivi tu kiholela kama bado uko kijijini. Mama Chuse alizungumza kwa utani huku akimalizia kucheka na kunyanyuka. Lakini dada, mbona navaa vizuri tu jamani? Haya, shauri zako. Mimi nakupa ujanja wewe. Asa jifanye unajua. Basi walinyanyuka huku wakiendelea kutaniana na kufunga milango iliyobaki ya mgahawa. Wao waliondoka zao. Walipitia sokoni kwenda kununua baadhi ya mahitaji ya biashara zao na vyakula vya kwenda kupika nyumbani kwao ili wapate chakula usiku. Baada ya miezi mitatu, Ashura alionekana kubadilika sana na hata kupelekea kuvutia machoni mwa kila mtu. Sio tu wavulana, bali hata wasichana wenzake.
walianza kumtazama kwa macho ya kumtamani na kama sio na wao kuwa kama yeye. Wavulana wengi walikuwa hawaishi kupiga misele kwenye mgahawa wa Mama Chuse, na hiyo yote ni kwa ajili ya kupata nafasi ya kumuona Ashura, kama sio kumtupia hata nyavu. Walikuwa wanaambulia vibuti na wengi wao walikuwa wanashindwa, maana Ashura alikuwa ameshalishwa sumu kali na Mama Chuse na alikuwa anafuata ushauri wake kweli kweli. Wavulana wengi sasa wakao wanaanza kumchukia, na yote hiyo ni kwa sababu walipigwa mbavuni vikali, yani nje ya maombi yao ya kuhitaji kuwa nao. Ila Waswahili wanakwambia hakuna masika isiyokuwa na mbu, ama hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Mwanadada Ashura alijikuta akiangukia kwenye mikono ya Ramso, kijana anayefanya kazi kwenye gereji ya Kinadula Maswala. Hakuna aliyeamini kama kweli Ashura aliweza kunaswa na Ramso, na hiyo ni kwa sababu walikuwa wameshaanza mahusiano tangu zamani, na walianza kwenye ile safari yao ya kusaidiana kubeba masufuria ya maharage. Baada ya ile siku moja, basi ikawa ndio kila siku Ashura akitoka nyumbani na kufika maeneo yale lazima akutane na Ramso, kisha amsaidie mpaka mgahawani, ndio Ramso aende gereji kwao. Basi mwishowe Ashura alijikuta akizama kwenye dimbwi la mapenzi la Ramso, na walikuwa wanapendana sana, kwa maana kila kitu walikuwa lazima wafanye wote. Ule ushauri wa Mama Chuse, licha Ashura kuusikiliza na kuelewa, lakini alishindwa sasa kuufanyia kazi kwenye swala moja tu, swala ambalo la vijana wengi wa mjini kwa sasa wanapenda sana masuala ya kitonga, yaani kupata kale kakitu kakuitwa mseleleko. Hata Ramso na yeye alikuwa mmoja kati ya hao vijana, kwa maana aliweza kuhamia kwenye chumba alichopanga Ashura na kuishi naye kama mtu na mpenzi wake, na hakuwa na wasiwasi wowote ule, wala hakuwahi kushtuka kwamba ni nani aliyekuwa analipa kodi kwenye chumba hicho cha mpenzi wake. Ramso alikuwa anampenda kweli Ashura na alikuwa akimuonesha mapenzi ya dhati mpaka Ashura mwenyewe akakubali na kukiri kwamba kweli huyu ndiye yule mwanaume ambaye ubavu wake ulitolewa na akaumbwa na yeye. Maisha yaliendelea na Ashura kwa bahati nzuri alikuwa ana akili nyingi sana za kutafuta pesa. Aliweza kufungua biashara yake ndogo kwenye mgahawa wa Mama Chuse. Alikuwa akiuza vinywaji baridi. Wakati huo Mama Chuse alikuwa hauzi vinywaji baridi na vinywaji vingine. Mama Chuse hakuwa na hiana dhidi ya mdogo wake Ashura. Ashura alipojichanga changa akafanikiwa kununua friji moja la mtumba na kuliweka kwenye mgahawa, na biashara vinywaji ikaanza kuchanganya. Mambo yalianza kuwa sawasawa kidogo, huku akiwa anaendeleza mahusiano na Bwana Ramso. Ashura hakujali kabisa lile swala la kumlisha mpenzi wake, na muda mwingine alikuwa akimnunulia mpaka nguo. Ramso alikuwa anapenda sana hayo maisha na alikuwa anaona raha kwelikweli, na muda mwingine alikuwa anajisifia mpaka kwa washikaji zake ya kwamba demu wake anamtunza na kumpa kila kitu. Kwa bahati mbaya, bila kutarajia, siku moja asubuhi wanaamka kwenda ofisini kwao, wakabaki hawaamini macho yao pale walipokuta soko zima limeungua na hawakuwa na taarifa, kwani moto uliozuka usiku ule uliunguza karibia eneo kubwa la soko. Mama Chuse alihisi kuchanganyikiwa kwa sababu mgahawa wake wote uliteketea na hakuna hata kitu kimoja kilichobakia. Sio Mama Chuse tu pekee, bali mpaka wale wasichana wake waliokuwa wameajiriwa sambamba na Ashura mwenyewe walichanganyikiwa. Yaani walijikuta hawana cha kufanya na kukaa tu chini, kila mmoja akiwa analia peke yake, mwingine akiwa amejinamia kivyake. Kichwani mwa Ashura alikuwa akiwaza ya kwamba sasa safari kurudi kijijini Singida imenukia au imewadia, kwa maana hakujua nini kingine angeweza kufanya mjini. Hebu tuondokeni, Mama Chuse aliwaeleza wasichana wake akiwemo na Ashura. Walisimama na kila mmoja akiwa analia kilio chake Maana hakujua afanye nini kwa muda ule, na kazi ndio ikawa imekufa kwa siku hiyo. Na ilikuwa tu si kwa siku hiyo bali kwa muda wote watakao kuwa wanasubiria nini kifanyike kurudisha mgahawa wao. Sasa swali lilikuwa linakuja, Mama Chuse alikuwa na uwezo huo wa kurudisha biashara yake, ama ndio kama wenzangu na mimi kwamba pakavu tia maji? Hakuna alikuwa na uwezo wa kujua ya kwamba Mama Chuse, japokuwa alikuwa akionekana kabisa ni mwanamama mwenye mtaji mkubwa kiasi chake, alikwenda kukaa nao kwenye duka moja dogo la vinywaji lililokuwa pembeni ya soko la Ilala Boma. Kisha wakaanza kuzungumza. Jamani, kama mlivyoona hali tuliyokutana nayo leo, huku mwanamke akiwa anafuta machozi usoni mwake. Kila mmoja alikuwa ametulia anamtazama Mama Chuse na kutaka kujua anataka kuzungumza kitu gani, kwa maana wao matumaini yao yote yalikuwa ni kwake. Kama mlivyoona dogo zangu, yani mimi hata sijui niwaeleze kitu gani, huku akiendelea kulia. Ashura alitulia akimtazama dada yake aliyemfanya akalijua jiji la Dar es Salaam na kumwonea huruma sana, kwa maana alianza sasa kuyahisi yale maumivu aliyokuwa anayapitia Mama Chuse ni kama yako moyoni mwake au kama kayabeba mgongoni mwake. Ila kuhusu pesa zenu mimi nitawalipa leo, alafu naomba mnipe wiki moja, nitawatafuta ili tujue tunafanya nini. Huku mwanamke akitoa pochi lake lililokuwa lina manoti mengi kweli kweli na kuanza kumhesabia kila mmoja ujira wake. Walipewa wale wasichana pesa, wengine na kila kitu. Aliyekuwa anapewa alikuwa hataki kuendelea kukaa pale, aliondoka huku akiwa mwenye mawazo mengi kichwani mwake. Mwisho alikuwa Ashura, lakini alipotaka kupewa pesa zake alimzuia Mama Chuse. Hapana dada, umenisaidia vitu vingi sana, na sio kama haki mimi kuendelea kukudai kwa sababu umepata hasara kubwa dada. Ona, eti tena uendelee kutoa pesa kwa ajili yangu eti kunilipa dada, kweli? Lakini Ashura, hii ni haki yako, ni haki yako mdogo wangu. Najua dada, lakini umenifanyia mangapi na sijakulipa. Je, na wewe ukisema nikulipe unadhani nitakulipa nini dada? Ashura, hebu naomba unisikilize kwanza. Hapana dada, mimi niliona bora tufanye kitu kimoja. Huku akiwa anaurudisha ule mkono wa Mama Chuse ukiwa umeshika pesa. Kitu gani mdogo wangu? Hizo pesa unazotaka kunilipa mimi, kwa nini tusikae chini kisha tukaongezea na akiba tulizonazo na kufanya biashara nyingine muda huu ambao tunasubiria mwafaka wa mgahawa wetu? Mama Chuse alimtazama Ashura na kumtulia kidogo huku akiwa anafuta tena machozi. Kichwani mwake alianza sasa kumwona Ashura kama msichana aliyepevuka akili na kumzidi hata yeye. Mama Ashura hakuamini hata kidogo, kwa maana aliona kama amemwashia taa nyingine kichwani mwake na kuwaza kitu kichwani mwake. Akamuuliza, unadhani tunaweza kufanya nini au tutafanya biashara gani kwa sasa? Rahisi tu, kwani tunashindwa kutengeneza juisi ya matunda na kuiuza kwa kutembeza mjini dada? Wow, wazo zuri sana mdogo wangu. Hebu twende nyumbani kwanza. Huku Mama Chuse akisimama na kumtaka Ashura asimame ili waongozane kuelekea nyumbani. Ilipita miezi miwili, biashara ya kuuza juisi ya matunda iliendelea, japo ilikuwa ni ngumu kwao, lakini waliweza kupambana na kuanza kusimama tena taratibu. Na ilifika sasa wanapewa oda maalum ya kupeleka juisi kwenye migahawa mikubwa jijini na maofisini. Walifanya biashara yao na kuweza sasa kupata oda ya migahawa mitano mikubwa kabisa. Na kazi yao sasa ikawa ni kutengeneza na kupeleka kwenye hiyo migahawa, na nyingine wakawa wamefungua kigrosari chao mtaani kwa ajili ya kuuza hizo juisi. Mambo yalianza kukua sasa taratibu kabisa, na mwishowe walianza kujenga mgahawa kwenye lile lile eneo ambalo liliungua moto awali, ili kusudi warudi tena kazini tena kwa kishindo. Mambo yaliendelea.
Na kipindi ambacho walikuwa kwenye harakati za mwisho mwisho kusimamisha tena mgahawa wao kwenye lile lile eneo, ndipo Ashura alipokuja kupata dili kwenda nje ya nchi kufanya kazi. Ashura alipata dili hilo baada ya kuonekana na mwanamama mmoja wa Kiarabu aliyekuwa anamiliki mgahawa mmoja mkubwa sana katikati ya jiji la Dar es Salaam. Huyo mama alitokea kumpenda sana Ashura kutokana na uchakalikaji wake na utafutaji wake wa pesa aliyokuwa anaufanya pale jijini. Mwanamama alifanikiwa kumuunganisha nchini Oman ili apate kwenda kufanya kazi huko, na kila kitu alikuwa ameandaliwa, ikabaki kazi kwake tu kukubali kwenda ama kukataa. Ilimbidi Ashura arudi kwa Mama Chuse alikuwa anamfanya kama ndugu yake ama mzazi katika jiji la Dar es Salaam. Nia na madhumuni washauriane vizuri kwamba swala hilo wanaliwekaje. Kama unaona kuna maslahi, kwa nini usiende? Au kwa nini ukatae? Nenda kajaribu bahati yako. Maana nasikia vijana wengi sasa hivi wanakwenda huko na wanafanikiwa, lakini mpaka uwe na akili timamu. Kuna mambo mengi sana ambayo yanawapoteza vijana wengi huko, lakini wenye akili zao timamu wanaleta mafanikio na maendeleo kwenye familia zao na kujikwamua kimaisha. Mama Chuse alizungumza wakiwa wamekaa nje ya nyumba yake. Lakini dada, naogopa. Unaogopa kitu gani? Sijawahi kusafiri mimi kwenda nchi za nje na sijawahi kupanda ndege dada. Ikitokea imeanguka je, si tunakufa wote? Mimi nakufa eti. Hiyo ni mipango ya Mungu Ashura. Hebu acha kukuwaza mambo hayo ya kijinga. Alafu itakuwaje kwa Ramso? Itakuwaje eti dada? Wewe hivi umechanganyikiwa eti? Mama Chuse aliuliza kwa mshangao huku akiwa anamtazama Ashura. Kwa nini? Yaani unaanza masuala ya kumhofia mwanaume saa hizi? Anakulisha yule? Anakuvisha? Anakusaidia nini kwa sasa? Zaidi ya wewe kumfuga tu hapa mjini. Yaani anakutegemea wewe uhangaike ndio mle. Alafu unawaza itakuwaje? Atake sitake lazima uende kutafuta pesa. Yes, yupo hapa, atabaki na kile chumba. Utakuwa unamtumia hela na maisha mengine yanaendelea. Naogopa ataniacha. Kwamba yeye ndio mwanaume toleo la mwisho, akikuacha wengine hakuna ama? Kwani ya kwake imeumbwa ya dhahabu? Dada, una maneno wewe. Ndio nakwambia ukweli huo. Halafu yule nikwambie sasa mamangu, namfahamu tangu zamani. Na amefanya hivyo kwa sababu anajua wewe ni mdogo wangu. Haya sawa, nitalifanyia kazi. Huku akiwa ananyanyuka na kutaka kwenda kwake ambako alikuwa amepanga. Sawa, jambo zuri. Ukifanya hivyo sio uende huko ukakutane na huyo mjinga wako Ramso, alafu akakushauri ujinga ukakataa tena. Nafasi ya kwenda kutengeneza pesa hiyo unaibwaga mwenyewe. Hamna bwana, siwezi dada. Sawa, nakuaminia mdogo wangu kwa uchapaji kazi. Mbona huko Oman utaenda kuelewa wenyewe? Yaani wataelewa shughuli. Waliagana na Ashura, walianza safari ya kurudi kwake, huku Mama Chuse akiingia ndani kwake kuendelea na shughuli nyingine. Baada ya kufika usiku na kupata chakula cha usiku, Ashura akiwa na Ramso kitandani, walionekana wakizungumza na kushauriana mawili matatu juu ya hiyo safari ya kwenda Oman. Lakini sio kwa faida yangu peke yangu, sema kwa faida yetu wote, Ashura aliongea akiwa amejilaza kwenye kifua cha Ramso. Sawa, ila nyie hamwaminiki wanawake. Ukishafika huko ukakutana na hao ngozi nyeupe, mimi sio Ramso tena, nitakuwa Mjaluo. Unadhani utanikumbuka tena? Jamani, mbona unawaza mambo mengi hayo mpenzi? Achana na mawazo hayo mabaya. Nakupenda Ramso, na sitoweza kufanya hivyo. Nitahakikisha na kufanyia kila kitu ili na wewe upate kuishi kama wanavyoishi vijana wengine hapa mjini. Au wewe hutaki Ramso? Kwa nini sitake? Wakati kila mtu ndoto yake ni kuishi maisha ya starehe. Ila na wewe mwenzangu umezidi kupenda starehe. Jamani, yameshakuwa hayo. Alafu vipi kuhusu mama? Ulimtumia ile hela ambayo alikuwa anaitaka akanunue dawa? Ah, tayari nimemtumia. Akasema asante sana. Ramso alizungumza akiwa anakaa vizuri. Haina shida, usijali. Ila na wewe uwe unaweka hata akiba basi. Mwanaume unakosa akiba kweli? Hivi ningekuwa sina hela mama yako siangedhalilika huko saa hizi. Ah, we nawe ndio unanisimanga sasa. Hapana, mimi nakwambia ukweli, lazima usemwe. Sawa, ila sijui kama nitaweza kuishi huko bila wewe. Hata mimi kama nitaweza kuishi bila wewe, maana nishakuzoea wewe hapa nyumbani. Ramso aliongea huku akianza kumchezea chezea mpenzi wake, akimgusagusa kwa bashasha kiunoni mwake. Waliendelea na mazungumzo yao huku wakiendelea kuchezea na kutafuta mizuka ya kulalia, na walikuwa wanachokozana ili mradi tu waipige ile mechi ya usiku. Na Ramso alikuwa yuko vizuri kwenye hako kamchezo, na ndio maana wanakuambia vijana siku hizi mjini msingi kiuno. Sasa wewe unajikuta una sura mbovu kama ndugu yangu hapa Man Leonard, alafu shughuli kitandani huna, pesa huna, ase utaitwa mbwa koko wewe ama nyoka kibisa. Hakuna mwanamke anayetaka hata kukusogelea ama kukusalimia. Kuwa na sura kavu lakini mfukoni basi kusome. Haya, mfukoni hakusomi, basi hata kwenye 6 kwa 6 fanya mechi iwe ngumu, hata beki zisipande na forward warudi wacheze beki. Yaani mambo yawe ni mvurugano. Basi mambo yaliendelea kunoga ndani ya hiko chumba, na mida ilipofika walizima taa na shughuli ya kukamuana ilianza hapo. Hakuna aliyeweza kuona ama kujua kilichokuwa kinaendelea, ila ilisikika miguno ya mahaba ya Ashura na mpenziwe Ramso. Walikuwa wanahamasishana kwa milio ya kusifiana na kufanya hata kujihisi raha kwa kila mmoja, akijua kweli amemfikisha mwenzake mahala pake kule kwenye vilele vya kibo na mawenzi. Sio mtu unacheza mechi hata kelele hamna, mpaka mtu unajihisi umelala na gogo kitandani. Yani ile milio na vilio huwa vinafanya hata mtu ajihisi yuko mahali fulani hivi pa peke yake. Sio kimya kimya utasema ile sherehe ya kina J-Mo na marehemu Albert Mangwair. Sijui aliyewafundisha wadada kulia kwenye kale kamchezo popote alipo. Naomba anywe soda, mimi nitalipa. Maana sipati picha kale kamchezo bila vile vikelele. Ingekuwaje? Siku zilisonga, maisha yaliendelea, na ilipita miezi 6 sasa tangu kuondoka kwa mwanadada Ashura nchini Tanzania, na kijana Ramso aliendelea kuishi kwenye kile chumba alichokuwa amepanga Ashura, na kodi ilikuwa inaendelea kulipwa na Ashura. Kila ilipofika mwisho wa mwezi, Ashura alikuwa akimtumia pesa mpenzi wake Ramso, na maisha yalikuwa yanaendelea. Walikuwa wanaendelea kuwasiliana kwa simu, na mara nyingi walikuwa wakiwasiliana kwa njia ya WhatsApp, na walikuwa wakipanga mipango yao mingi kwa kutumia njia hiyo ya mawasiliano. Walipanga mambo mengi, na jambo kubwa walilokuwa wamelipanga Ashura na mpenzi wake ni swala la kujenga nyumba. Ashura aliweza kutuma pesa za kununulia kiwanja, na kweli Ramso alinunua kiwanja, na mwishowe taratibu wakaanza kujenga ujenzi wa hiyo nyumba. Nyumba ambayo Ashura aliamini siku moja atakaporudi tena nchini Tanzania aweze kuoana na Ramso kisha wakaishi kwenye hiyo nyumba yao. Kila kitu alikuwa anasimamia Ramso, na kila hatua alipokuwa inafikia nyumba lazima Ramso amtaarifu mpenzi wake, hata kwa kupiga picha ama video clip, video fupi ambazo zilikuwa zikionyesha maendeleo ya nyumba hiyo. Ashura aliendelea kuchakalika mtoto wa kike, na aliendelea kumhudumia mpenzi wake kwa kila kitu, kuanzia mavazi, maradhi, chakula na mambo mengine ambayo mvulana alikuwa anayahitaji. Alikuwa anapewa mpaka pesa za kutumia, yani wanaziita pocket money. Basi Ramso alikuwa anazipata toka kwa Ashura alikuwa anafanya kazi Oman. Ilifikia hatua Ramso aliacha kazi gereji kwa kina Dula Maswala na kuanza kukaa tu ndani kuangalia movie na kusubiria mpenzi wake atume pesa na maisha yaendelee. Nyumba iliendelea kujengwa na ilifanikiwa kufika hatua za mwisho, yani finishing, na Ashura msichana wa watu Aliendelea kumwamini mpenzi wake na kuendelea kutuma pesa kwa ajili ya kuimalizia hiyo nyumba ili mpenzi wake na yeye aachane na masuala kupanga na kwenda kuishi kwenye nyumba yao hiyo mpya. Nyumba iliisha kabisa na Ashura alitumiwa picha ya nyumba nzima, na hakika ilikuwa nyumba kubwa sana kiasi kwamba mtu mwingine anayemfahamu Ramso asingeweza kukubali kama kweli hiyo nyumba alijenga yeye. Ilikuwa ni nyumba ya kifahari sana, na hata Ramso binafsi hakuamini baada ya nyumba nzima kukamilika. Alijiona kama mwanaume mwenye bahati kubwa kumiliki nyumba kubwa kama hiyo. Kwa bahati nzuri kwake na kwa bahati mbaya kwa Ashura, nyumba, kiwanja, vyote vilikuwa vimeandikwa kwa jina la Ramso. Ashukuriwe Ashura, unaweza kusema hivyo, maana kwa mahesabu ya haraka haraka Ramso kama Ramso asingeweza kuijenga nyumba hiyo kwa kipato chake, kwa sababu angetumia miaka takriban 100 ama millennium kuifikisha nyumba hiyo mahali ambapo imefika. Baada ya nyumba kukamilika, Ashura alimpa ushauri mpenzi wake na kumweleza anataka kumpatia mtaji ili apate kufungua biashara ya uuzaji wa nguo. Alimshauri atafute flame ili kusudi amlipie na waanze mara moja kukusanya mizigo na mambo mengine yaendelee. Ramso alikuwa mzee wa kukubali tu, yaani lolote atakalolisema Ashura basi ndilo hilo hilo atalifanya na kulikubali. Hana nyongeza, hana punguzo, maana alikuwa ni mpenzi tu. Utaratibu ukafanywa na flemu kweli ikatafutwa, na wakati huo flemu inatafutwa na vitu vyote vya ndani kwenye nyumba hiyo mpya vikawa vinanunuliwa na kuwekwa ndani ya nyumba. Hakuna kitu kilichokuwa kinahitajika kwenye nyumba na kikakosekana. Kila kitu kilinunuliwa na kumfanya Ramso azidi kuchanganyikiwa kwelikweli na kupagawa kuweza kumiliki nyumba kali kama hiyo na kuanza kutamba mjini. Hakika Mungu sio Athumani wala Abdalla. Juma kweli baada ya miezi kadhaa duka kubwa la nguo lilifunguliwa. Japo kuna mambo yalikuwa hajamaliziwa, lakini mwanga ulionekana na kufanya hata watu wajue ya kwamba kuna duka kubwa la nguo limefunguliwa mahali. Baada ya mwaka mmoja, mwanadada Ashura akawa amepata likizo ya kurudi nchini ili kuja kutazama ndugu na marafiki zake, na wakati huo aje ashughulikie masuala ya duka lao na mpenzi wake Bwana Ramso. Kabla ya kufunga safari mwezi mmoja kabla, mawasiliano yake na Ramso kidogo yalilegalega. Hakujua kwa nini ilikuwa hivyo. Lakini baada ya muda huo kupita, Ramso alianza kupatikana kama awali, na walikuwa wakiwasiliana na kupeana taarifa kwa kila hatua ya safari ya Ashura. Usiku wa deni wanakuambia haukawii kukucha, na wakati ule Ramso alikuwa hapatikani, kumbe alikuwa amekwenda kijijini kwao kuoa mchumba wake wa muda mrefu aliyemwachaga kipindi hicho, anakuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Alimwahidi mwanamke huyo ya kwamba akifanikiwa atarudi kumuoa, na kwamba bahati nzuri Ramso alifanikiwa kuoa, lakini kwa utaratibu wa kifamilia ilimbidi amwache mkewe kwanza, kisha yeye atangulie mjini, na alifanya hivyo kwa sababu alikuwa anawahi masuala ya kushughulikia duka lao. Kweli Ashura alifanikiwa kutua nchini na alikuwa amebadilika sana. Ukimwona kwa macho huwezi amini kama kweli ndio yule Ashura aliondoka mwaka mmoja na nusu uliopita. Alipokelewa na Ramso na moja kwa moja wakaenda kufikia dukani, maana kwa muda huo wa mchana ilimlazimu Ramso kufanya hivyo kwa sababu muda wa kufunga duka ulikuwa bado haujafika. Walikaa wote na Ashura dukani, na Ashura alifurahi sana kukuta hali ya duka na kumpongeza sana mpenzi wake Ramso kwa kile alichokifanya, na aliona kweli kuwa na mwanaume kama Ramso ni bahati. Hakuamini kama kweli Ramso angefanya kitu kama kile, kwa sababu wanaume wengi wa mjini walikuwa na mambo ya ajabu, na kama alivyowahi kusema Machuse ya kwamba wanaume wengi wa mjini wanapenda kulelewa, hawana future. Waswahili wanasema usilolijua ni sawa na usiku wa giza, na ndio maana Ashura hakuweza kujua kilichokuwa kinaendelea kwa Ramso. Dhahiri kabisa alikuwa akimwamini na kufurahia sana yale mafanikio aliyoyakuta. Muda wa kufunga duka uliwasili na walifunga duka kama kawaida, na kisha wakaondoka kwenda nyumbani kwao. Kwenye nyumba waliokuwa wamejenga. Ashura alizidi kufurahi zaidi baada ya kufanikiwa kuingia ndani ya hiyo nyumba, na hakuamini pia baada ya kuona nyumba hiyo ndio nyumba ile ile aliyokuwa akitumiwa picha zake na Ramso. Alipumzika na kwenda kuoga usiku huo. Mwanamke aliingia jikoni kuandaa chakula cha usiku huku akijua anakwenda kula na mpenzi wake ambaye alikuwa amemweka kama mme wake mtarajiwa. Usiku ulipozidi kukomaa, mwanaume hakutaka kuchelewa. Alibonyeza kizenji na kukumbushia michezo ya zamani ambayo kila mmoja alimisi na kuikumbuka. Maisha yalienda hivyo na waliishi kwa muda wa siku kama tatu hadi pale usiku wa siku ya tatu walipowasili wageni wa nyumbani, na walikuwa sio wengi bali mama yake Ramso, dada yake na yule mke aliyekwenda kumuoa kijijini kwao. Ashura alifurahi sana kuwaona watu hao na aliwakaribisha watu ndani huku wakiwa wanashangaa kama watu wasiyemjua na kama vile hawajawahi kumuona kwenye maisha yao. Karibu mama. Hakuna aliyemjibu. Ndio kwanza hata mama mkwe alibaki akimtazama kwa dharau na kuingia ndani. Haikuishia kwa mama mkwe tu, hadi wifi yake na yeye alikuwa anamtazama kwa dharau huku wakiwa anaingia ndani na yule msichana waliyekuja naye ambaye ndiye mke wa Ramso. Ashura hakutaka kuhamaki. Alichokifanya ni kwenda kuandalia wageni chakula na maji ya kuoga. Na baada ya kufanya hivyo kila kitu, walikaa mezani na kuanza kula, lakini muda huo Ashura alimuita chumbani Ramso na kuanza kuzungumza. Kwa nini sasa wamekuwa wako vile? Ashura aliuliza. Wakoje? Mbona wako kawaida tu? Huku akiwa anafunga mlango wa kabati na kutoa baadhi ya nguo za Ashura na kuzitupa sakafuni. Sasa kwa nini unatupa nguo zangu chini? Nataka kuisafisha nyumba mimi. Kusafisha nyumba? Ndiyo. Kwani nani kasema nyumba chafu? Ni kwa nini usingeniambia tangu jana ili hiyo kazi niifanye mimi? Ramso, kwa nini unafanya hivyo? Bwana hizi nguo zako ni chafu bwana humu ndani. Kwa sababu muhusika kwenye nyumba hii ameshakuja. Unahitajika utoke mara moja humu ndani. Tena usiku huu. Unasemaje Ramso? Ramso unasemaje eti? Kama ulivyosikia. Huku akimshika mkono na kumvuta atoke chumbani kwenda varandani. Walitoka huku wakikokotana na kuvutana na Ashura akionekana kupiga kelele na kugoma kutoka, kwa maana hakujua na hakuelewa baada ya kuambiwa hizo habari na Ramso. Kwani kuna nini jamani? Mbona mnanifanyia hivi? Mbona mnanifanyia hivi? Ashura alikuwa analia. Mama Ramso akamuuliza huku akiwa anamsogelea walipokuwa wamesimama Ramso na Ashura. Nini eti Ramso? Hataki kutoka na mimi nishamueleza kwamba mke wangu ameshafika. Ina maana haelewi ama inakuwaje? Mama, naomba unisaidie. Naomba unisaidie mama. Ramso sio kunifanyia hivi. Ashura alizungumza akiwa analia huku amekaa chini akihitaji huruma ya mama mkwe. Halafu mimi sio mama yako, koma. Nani alikwambia mimi naweza zaa mtoto kama wewe mwenye sura kavu kama yako? Huku akimsukuma kichwa na kumfanya Ashura aanguke sakafuni. Hakuamini kabisa Ashura wa watu baada ya kuona watu waliokuwa wanamuomba msaada kipindi cha nyuma na kufikia hatua hata kuwanunulia dawa na kuwapa pesa za matibabu pindi walipougua, lakini siku hiyo yote walikuwa wanamgeukia na kumkana kama hawamjui. Mkwe wangu yule pale ametulia na ndiye anayefanana na hii nyumba. We mama ntilie, unadhani utaweza kuendana na hadhi ya hii nyumba? Mbwa kama wewe? Mama aliendelea kuyatoa maneno machafu mbele ya Ashura. Mama, kweli hayo unayozungumza natoka kinywani mwako mama? Hizo ndizo fadhila zangu, ndio malipo yako mama. Nimekuambia usiniite mama, sawa? Koma we mtoto. Huku akimnasa kofi zito lililotoa usoni mwa Ashura. Mama, unanipiga mimi? Unanipigia kelele? Mara ghafla alitokea dada wa Ramso akimweleza mama yake kwamba unapigizana kelele na malaya huyo wa nini?
Si alikimbia? Alimkimbia kaka yangu hapa kisa maisha yamekuwa magumu. Leo kaona kaka amejenga, eti ana maisha kifahari ndio anarudi. Nini kimemsibu? Na shanga. Dada yake na Ramso na yeye alianza kuzungumza huku akiwa anasogea walipokuwa wenzake. Ashura hakuamini kabisa kwa kile kilichokuwa kinaendelea kwenye ile nyumba, na hakuamini kabisa kwa yale maneno aliyokuwa anayasikia kutoka kwa wale watu. Nyumba ya kwake mwenyewe na alijenga kwa nguvu zake mwenyewe, kwa pesa zake mwenyewe, lakini raia wanakuja kumwambia ya kwamba hakuchangia chochote na vitu vyote vinavyoonekana hapo ndani ni jasho la Ramso. Lakini mnakosea kusema hivyo. Hii nyumba tumejenga wote, mimi na Ramso. Kwa nini mnanifanyia hivyo? Wewe, hebu acha uongo, malaya mkubwa wewe. Ulimkimbia kaka yangu na kwenda kudanga huko. Ila na wewe kaka, nikueleze tu, hawa watu wa Singida sio kabisa, hawafai. Ukajifanya kung'ang'ania king'ang'anizi. Hebu mtoeni basi. Mama mtu alitoa wazo. Hapa mimi sitoki kwa kweli. Siwezi kutoka kwenye hii nyumba yangu. Sitoki. Huna nyumba hapa. Nyumba yenyewe hati ya jina langu. We, hiyo hati inaonyesha jina la nani? Hebu tuonyeshe hati yako tukuache. Ramso alijibu akiwa anamtazama Ashura kama hamjui, yani usoni ni mkavu kwelikweli. Asante, nashukuru, lakini humu ndani sitoki, labda mniue. Na tutakuua kweli, unadhani tunatania? Mama mtu aliyezungumza huku wakianza kumchangia kumpiga. Walianza kumchangia wote wanne kumpiga Ashura kiasi cha kufikia hadi kumvunja mkono na kumtoa nje kinguvu, huku akimfungia mlango na kumwacha akilia peke yake nje. Wewe unakwenda wapi na hizo nguo? Mama mtu alimdakia. Ah, nataka nimtupie nguo zake nje aondoke zake, Ramso alijibu huku akiwa amesimama. Nini? Dada mtu alipayuka huku akienda kumpokonya kaka yake nguo zote. Hakuna kumpa nguo, hajaja na nguo hapa. Mama mtu naye akazichukua zile nguo na kwenda kumpa mkwe, yani mke wake mpya Ramso. Mama, mamangu utakuwa unavaa hizi. Ashura alikaa pale nje kwa muda huku akiendelea kulia na usiku ukizidi kuingia mpaka pale alipoamua kwenda dirishani anapolala Ramso. Alipofika alijikuta akizidi kuumia roho baada ya kukutana na sauti za kimahaba, yani Ramso alikuwa anamkamua yule mkewe mpya na kujikuta akizidi kuhuzunika na kujihisi sio mtu mbele ya watu wote waliokuwa ulimwenguni. Aliumia sana, lakini ilimbidi ajikaze na kugonga dirisha kwa jiwe dogo bila mafanikio ya kufunguliwa. Zilipita kama dakika 15 ndipo zile kelele zilipokata na ukimya kidogo ukatawala kuashiria ya kwamba shughuli nzito ilikuwa imeisha na sasa watu walikuwa wapo kwenye mapumziko kidogo. Alipoona hivyo, Ashura alinyanyua tena kijiwe kidogo na kugonga kioo cha dirisha na haraka sana dirisha likafunguliwa uso kwa uso na Ramso. Ramso alichukia kweli kweli. Ah, hivi bado upo wewe malaya? Ramso mpenzi wangu, hivi kweli wewe wakunifanyia hivi? Hebu jaribu kukumbuka tumetoka wapi mimi na wewe. Leo ukaingia tamaa ya kuoa mwanamke mwingine kisa tu hii nyumba na lile duka. Vitakupeleka wapi mpenzi wangu? Ni vitu vya kupita tu Ramso. Please Ramso. Unaongea sana. Kwa hiyo ulitakaje? Hebu naomba tukae tuzungumze tu yamalize Ramso mpenzi wangu. Siwezi mimi kukaa na kuzungumza na wewe. Nishaoa sasa. Mimi ni mume wa mtu. Siwezi kukaa na mwanamke au wanawake wanaojiuza nizungumze nao kitu gani hasa? Kweli mimi nimekuwa mwanamke ninayejiuza Ramso? Sasa una tofauti gani na wao kama saa hizi uko madirishani mwa watu? Wanaume za wenzako unawatongoza tongoza. Tafadhali Ramso, naomba unisikilize basi. Siwezi, na ukitaka kuendelea kuniudhi nitakuitia mwizi sasa hivi. Ah, basi yaishe. Naomba basi unipatie hata simu yangu Ramso. Ramso hakujibu kitu, alitoka dirishani na kumwacha Ashura akiwa anatazama ndani na kumwona mke wa Ramso akitoka chooni akiwa amejifunga kanga yake aliyoinunua yeye siku chache tu zilizopita. Roho ilimuuma sana, lakini hakuwa na jinsi zaidi ya kutulia na kusubiria kuona kama Ramso atapata kitu alichokuwa anakihitaji kwa muda ule. Kweli alirejea akiwa na simu yake, lakini hakumpatia mkononi. Alikwenda kuirusha mbali na nyumba kisha akafunga dirisha. Asante, nashukuru sana. Nashukuru sana Ramso, Ashura alijibu huku akiondoka kwenda kuiokota simu yake, blauzi yake ikiwa imeloa machozi. Alipoiokota aliitazama na kugundua bado ina usalama, ndipo alipoamua kumpigia Mama Chuse ili ampatie msaada. Kweli Mama Chuse alimsaidia na kumwambia aende akalale kwake ili watazame utaratibu mwingine wa kufanya, kwa maana muda huo alikuwa hata visa na pasipoti zake vilikuwa vimo ndani ya Ramso, yaani ndani ya himaya ya Ramso, na hakutaka kumpatia hata kidogo. Maisha mengine mapya yalianza kwa Ashura, na alikuwa akiishi tena kwa Mama Chuse kama awali, na haikumpa sana shida kwa sababu alishawahi kuishi naye hapo awali. Na kwa bahati nzuri kwa muda huo Mama Chuse mgahawa wake ulikuwa umeshakuwa tena, na Ashura akawa anafanya kazi pale kama awali na kujipatia pesa ndogo ndogo, huku akijaribu kumbembeleza Ramso ampatie pasipoti yake na visa ili apate kurejea Oman kuendelea na kazi zake za kila siku ambazo zilikuwa zikimsaidia katika maisha yake kila siku. Waswahili wanakuambia watu wakiamua kukuangamiza hata ufanye nini huwezi kuwakwepa, na kama imeandikwa hakuna basi hakuna. Watu wanaroga hadi chuma. Siku hiyo akiwa ameongozana na Mama Chuse kwenda kuchukua vitu vyake, hakuweza kuamini Ramso alipochoma pasipoti na visa mbele yake, huku akiwa anawajibu majibu machafu na matusi juu. Hakika lilikuwa ni varangati kwa hao watu, na aliyelianzisha hilo varangati alikuwa sio mwingine bali ni mama wa mjini, mama wa town, mama wa Uswahilini, Mama Chuse, kwa maana alishindwa kuvumilia zile dharau na matusi ya Ramso. Yaani we kenge unakuja mjini na kuona leo hii uje unitukane na kunifanyia dharau kwa pesa za mdogo wangu? Mpumbavu wewe. We mama, kama huna bwana sema nikutafutie, na sio kuja kuleta fujo kwenye miji ya watu. Nitawafungulia mbwa. Ramso alijibu akiwa amesimama kwa ndani ya geti huku akiwa amelifunga. Wewe unakuja hapa mjini huna hata ndala. Mimi ndiye nilikuwa na kudhamini mbwa wewe. Kulala kwenye mgahawa wangu kama mlinzi. Leo hii unanijibu kauli chafu. Unijui mimi vizuri eh? Mama Chuse alienda kuokota mawe. Hebu nendeni mkajiuze Buguruni huko. Tokeni hapa. Kama mwanaume kweli toka uje uzungumze na mimi nje. Mbona unaongelea ndani? Huku mwanamke akirusha mawe na kwenda kuvunja vioo. Dada, achana naye, tuondoke. Tuondoke dada. Unaondokaje mdogo wangu? Mtu anakudhurumu jasho lako afu anakuletea dharau. Achana naye. Achana naye dada. Ashura alikuwa anazungumza huku anaumia rohoni baada ya kuona madirisha yanavunjwa na alijenga kwa pesa yake nyumba hiyo. We vunja tu, ila tutaonana baadaye, Ramso alizungumza huku akiwa anazidi kufunga milango na kutulia ndani. Mama Chuse, mwite mtoto wa mjini ama mama wa mjini, aliendelea kuizunguka nyumba na kuvunja vioo kila alichokutana nacho. Hakika mpaka wanaondoka waliacha nyumba haitamaniki na hakuna hata mtu mmoja aliyetoka kwenda kumzuia, kwa maana walikuwa wanamjua moto wake jinsi ulivyo. Mwishowe Ashura na Mama Chuse waliondoka kurudi kwao, huku Ramso akiwa amechukia sana kwa kile kitendo, maana alionekana kama amedharauliwa sana na wale wanawake. Lakini kiukweli hakuwa na cha kufanya au cha kuwafanya, kwa sababu ukizingatia kihaki ile nyumba alikuwa amemdhulumu Ashura. Siku ziliendelea, maisha yaliendelea, na Ashura alikubali kushindwa na kumwachia kila kitu Ramso na kuanza maisha upya, lakini akiwa hana hamu tena na wanaume, na alikuwa muoga sana na kuogopa mpaka kufikia hatua kukataa kabisa mazoea nao.
Miezi takriban 6 ilikatika na huko Oman walimtafuta bila kupata msaada wowote, na mwishowe akazoeza maisha hayo kwa mara nyingine tena ndani ya jiji la Dar es Salaam. Biashara iliendelea na hakuwa na wasiwasi hata kidogo, japo kila alipokuwa anakumbuka alikuwa anazidi kuumia na kulia peke yake kama mtoto mdogo, lakini akawa hana jinsi. Baada ya mwaka kukatika, akiwa anasota kwenye mgahawa wa Mama Chuse, ndipo alipokuja kukutana tena na yule mwanamama aliyemfanyia mpango wa mara ya kwanza kuelekea nchini Oman. We Ashura, imekuwaje jamani? Mbona mabosi wako kila siku wananiuliza utarudi lini na hawakupati mtandaoni? Hata hivyo nilienda hapa juzi, waliniuliza sana. Mama, niliuza simu yangu kubwa, sasa hivi nina simu hii ndogo. Da, pole sana binti yangu. Kilikukuta nini mpaka upo kwenye hali hii? Mama, ni hadithi ndefu sana mama yangu. Ni hadithi ndefu sana. Huku akilia na machozi yakimbubujika baada ya kukumbuka kilichomkuta. Basi usilie mwanangu. Waliniagiza kwamba nitakapokutana na wewe nikuulize uko tayari kurudi tena, maana tangu uondoke wewe wameajiri watu watatu na wote wameonekana hawafai. Yani wamekuwa na tabia mbaya sana. Niko tayari kurudi, ila pasipoti yangu ilipotea sambamba na visa mama. Ila usijali, nitaongea nao na nitawataarifu kila kitu. Huku akiwa anatoa simu yake apate kuandika nambari yake ambayo alikuwa anaitumia muda huo Ashura. Niandikie namba yako hapa. Akiwa anampatia simu Ashura alifurahi sana. Angalau uso wake ulijaa tabasamu kwa kiasi chake. Nitashukuru sana mama yangu kama utanisaidia tena mimi. Nitashukuru sana mama. Usijali Ashura. Kinachokusaidia hapa ni juhudi zako na nidhamu yako, sio kingine. Hawawezi wawe wanakuuliza kila siku hivi kama huna nidhamu nzuri au kama uliishi nao vizuri. Walipomaliza kuzungumza kila kitu, aliendelea na shughuli zake, na wakati huo Ashura alikuwa anapita kwenye gereji na vijiwe vya daladala kuchukua pesa za chakula na vyombo ili wakafunge mgahawa na kila mmoja akapumzike zake. Siku ikaisha na Ashura alikwenda kumweleza alichoelezwa na yule mama msamaria mwema wa Kiarabu, na Mama Chuse alijikuta akifurahi na kumsihi asije akarudie tena makosa ya mwanzo endapo atafanikiwa kurudi Oman. Dada, siwezi kufanya huo ujinga tena mimi. Yaani hawa wanaume sina tena hamu nao. Ulikuwa ni utoto na ujana ule. Ndio hivyo, ila hata hivyo nilikueleza mwanzoni ukaanza kusema mimi naongea sana. Jamani dada, aka mwenzangu nakuambia ukweli. Huku akiwa ananyanyuka na kwenda kulala chumbani kwake. Siku zilikwenda, maisha yaliendelea na ilifika mwaka mmoja. Yaani baada ya mwaka mmoja. Watoto mjini wanakuambia mambo mswano, yani mambo juu ya reli. Kama treni ilitoka kwenye reli sasa imerudi tena relini na safari kuelekea Kigoma ikiendelea. Mwanadada Ashura alifanikiwa kurudi tena Oman kwa mabosi wake wale wale na kuendelea na kazi zake za zamani. Wanakuambia siku zote watu hujifunza kutokana na makosa. Utakuwa mjinga wakati wa kwenda, lakini wakati wa kurudi hutokuwa mjinga. Ashura alikuwa amejifunza sana kutoamini mwanaume ambaye mara nyingi anakuwa yuko mbali na wewe, kwa maana huwezi jua anachokifanya huko aliko. Alikuwa anaogopa kweli wanaume na hata wale waliokuwa wanamtafuta kwenye lile grupu lake alilokuwa yeye analitumia kupotezea muda. So unajua tena mambo ya mtandao na WhatsApp. Yani alikuwa na blue tick tu. Aliogopa hata kujibu meseji zao kwa sababu alijua wanaume wote ndio wale wale, na hakutaka tena kuingia kwenye mahusiano kwa maana hakuhitaji tena hilo swala moyoni mwake, na moyo wake ulikuwa tayari umeingiwa na ganzi kubwa sana. Yaani moyo wake ulikuwa umeingiwa na fadhaa kubwa sana. Aliendelea na kazi, lakini siku ya siku hakuamini kabisa baada ya kuona Ramso amemtafuta kwenye simu, na alikuja kumjua baada ya kumtumia picha yake.
Hakuamini kwa sababu alikuwa ameisha na amechakaa, amepigika na maisha vibaya mno. Wanakuambia nyumba ilipata ajali ya moto ikaungua yote. Duka nalo lilifirisika na hata huyo mkewe naye akamkimbia na kubaki peke yake kwenye maisha. Mama yake mzazi alifariki kwa ugonjwa wa moyo na dada yake aliteketea kwa moto wakati nyumba hiyo inaungua. Wanakuambia malipo ni hapa hapa duniani, na ndicho kilichotokea kwa Ramso, na alijikuta akirudi tena gereji kwa kina Dula Maswala, huku akiwa mwenye adabu tele, yani mwenye nidhamu iliyotukuka. Ilimbidi tu kwenda kuomba msamaha kwa Mama Chuse ambaye alimtukana hapo awali na kumuita malaya anayejiuza. Wakati hapo Mama Chuse ndiye aliyefanya mpango wa kumuunganisha na kina Dula Maswala ili apate kazi kwenye hiyo garage. Ashura aliumia sana kumwona Ramso yupo kwenye hali hiyo, kwa maana hakutegemea kabisa kama angeweza kufikia kwenye hiyo hali. Ashura mpenzi wangu, nakuomba unisamehe sana. Tafadhali turudiane. Kiukweli nimejifunza mambo mengi tangu nimeachana na wewe. Umechelewa Ramso. Hapana, sijachelewa mpenzi wangu. Naomba unisamehe tafadhali. Mimi mwenye moyo ndiye ninayekwambia umechelewa. Huna tena nafasi kwangu. Umeniponza mpaka nimebadilisha akili yangu na kuwa mgumu hivi. Wenzako wenye mapenzi ya kweli kwangu wamejipatia nafasi. Sina tena imani na wanaume. Mimi mwenye moyo ndiye ninayekwambia umechelewa. Huna tena nafasi kwangu Ramso. Umepoteza bahati na umepoteza nafasi kwenye mapenzi ya kweli, mapenzi yangu ya dhati niliyokupa, lakini ukaniona si kitu tena. Sina imani tena na wewe, na umenifanya niwe nakosa imani tena na wanaume wote. Ah, useme hivyo Ashura. Tambua nakupenda. Nakupenda Ashura na nakuhitaji mpenzi wangu. Laiti ungenipenda kweli hata usingenifanyia kitu kama kile cha kinyama, maana ule uliofanya kwangu hauna utofauti na unyama Ramso. Ashura, Ashura, please Ashura, please Ashura, Ashura, usiniache na kuhitaji Ashura. Hapana, hapana Ramso, sitokupa tena nafasi ndani ya moyo wangu, na hii simu ni ya mwisho, nitakublock, usinitafute tafadhali, tafadhali. Kisha Ashura akakata mawasiliano na kumblock kabisa. Alimblock kwa upande wa ujumbe, lakini pia kwa upande wa upigaji simu. Sitokupa nafasi ndani ya moyo wangu, sitokupa nafasi. Msikilizaji, hii ni simulizi nzuri kabisa, simulizi yenye mafunzo katika maisha ya mahusiano na ina mafunzo mengi sana. Natumaini utakuwa umeelewa na kujifunza vizuri mambo ambayo tunapaswa kuyafanya katika njia ambayo ni chanya na kuwafanya wapendwa wetu waendelee kubaki na furaha. Nikukumbushe tu, usahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, kisha kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu mbalimbali kwa lugha ya Kiswahili. Mimi ni Emmanuel Chilimo. Instagram napatikana kama imatheboss_tz. Usisahau kutufollow kupitia ukurasa wa Instagram, Facebook na Twitter kama Man Media TZ. Lakini usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kupitia Man Media. Asante na karibu.